Saba ni siku nyingine tena ya habari kuu ambapo tunaangazia sekta nzima ya afya, na leo hii tunaangalia ugonjwa wa shinikizo la juu la damu ama hypertension kwa lugha ya Kiingereza, na tuko na Dr. Delila Kimambo. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, lakini pia ni kaimu mkurugenzi wa idara ya tiba shirikishi kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ama JKCI, ambapo ipo katika ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Shinikizo la juu la damu inatoka kwenye makundi ya magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable disease, ambapo kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO ni kwamba asilimia 70 ya vifo vyote ambavyo vinatokea duniani, basi asilimia 70 hiyo inatokana na magonjwa haya yasiyoambukizwa, non-communicable disease. Magonjwa yasiyoambukiza ni pamoja na kisukari, sickle cell, moyo, kansa, pumu. Hayo ni sehemu ya magonjwa yasiyoambukizwa, lakini wengi wamekwenda mbali zaidi na kuyaita chronic disease, maana kwamba mtu unaweza ukaumwa muda mrefu magonjwa haya bila kujijua, ama ukajijua lakini ukaishi muda mrefu, kwa maana kwamba unaweza ukaumwa kisukari na ukaishi miaka 20 baada ya kugundua kwamba unaumwa kisukari. Inategemea tu na namna ambavyo utafuata masharti ya ugonjwa huo. Lakini wataalamu wameyaita magonjwa haya kama silent killer. Ni magonjwa ambayo yanaua pole pole, taratibu. Hayo ndiyo non-communicable disease, ikiwemo hypertension ambayo leo hii tunakwenda kuiangalia kiundani. Shinikizo la juu la damu, tafsiri yake kwa haraka haraka ni kwamba ni nguvu ya msukumo wa damu katika mishipa inakuwa ni kubwa kuliko kawaida na inasababisha ongezeko la moyo kufanya kazi kupita kiasi. Hiyo ndiyo ugonjwa wa shinikizo la damu ama hypertension. Nimeelezea tu kiuandishi uandishi. Dr. Delila Kimambo yeye atatueleza kiundani kabisa nini hypertension. Dr. karibu.
Asante sana,
Hongera kwa kuweza kudamka na kuungana nasi asubuhi ya leo.
nashukuru sana.
Tueleze Dokta kuhusiana na hypertension. Tunapozungumzia shinikizo la juu la damu tunamaanisha nini hapa?
Uko sahihi kabisa ulipotoa taarifa kwamba shinikizo la juu la damu ni nguvu ambayo moyo inatumia kusukuma damu kwenda mwilini, na nguvu hiyo lazima kuwe na kiwango fulani cha presha ambayo itafanya damu itoke kwenye moyo iende kichwani, itoke kwenye moyo iende miguuni. Kwa hiyo ile ndio inaitwa presha.
Mm.
Kwa katika hali ya kawaida kuna kiwango ambacho kinatakiwa kiwepo, na tunahesabu ikiwa mia ya juu, kuna presha ya juu na kuna presha ya chini. Presha ya juu ni wakati ule moyo unafanya kazi, na wakati moyo unafanya kazi tunategemea presha ya juu isizidi 120. Kwa kuanzia 120 kushuka chini tunahesabu kwamba hiyo ni presha ya kawaida. Na presha ya chini ni presha wakati moyo unapumzika kidogo. Kwa kawaida moyo huwa una pump alafu unapumzika kidogo. Kwa ukipumzika kidogo, ile ni presha ya chini, na yenyewe tunatarajia iwe chini ya 80 katika hali ya kawaida. Na inapokuwa inaenda zaidi ya hapo, kwa katika hali ya kawaida huwa inabadilika sana, sio constant number.
Mm.
Unaweza ukakuta mtu ana 110, 120, 105, 100, yani sio constant useme kwamba ni pressure yangu ni hii. Inabadilika kutokana na siku, na wakati mtu ambapo anakuwa hafanyi kazi yoyote, especially usiku akiwa amelala, pressure inakuwa ni chini sana. Sasa inapotokea kwamba mtu anapata shinikizo la damu, kuna viashiria mbalimbali ambavyo vinaweza vikamsababishia mtu akapata, tunasema kama ni risk factor, viashiria vya hatari.
Mm.
Kimojawapo kikiwa ni umri. Watu wakiwa na miaka zaidi ya 60 wanaweza wakapata, japokuwa sio kwamba ni haihesabii kwamba ni pati ya kuzeeka, ila unaweza ukapata kama una umri zaidi ya miaka 60.
Mm.
Wengine wana familia, family history, yani kwenye familia kuna watu wana pressure kubwa. Hiyo ni sababu nyingine. Ni pressure kubwa iko zaidi kwa watu ambao ni weusi, sisi wa Afrika, au ukienda Ulaya wanasema Black Americans, na Waafrika wote wana riski ya kupata pressure.
Mm.
Ukiwa na uzito uliopitiliza kupita kiasi, unasababisha moyo ufanye kazi kwa nguvu, kwa hiyo utakuwa na Presha kubwa. Watu ambao hatufanyi mazoezi, mara nyingi tumetulia muda wote, tumekaa kwenye viti maofisini, nayo ni riski ya kupata presha kubwa. Kingine ni matumizi mabaya ya pombe kupita kiasi, nayo pia husababisha mtu akapata presha kubwa. Na kama ulivyotangulia kusema pale mwanzoni kwamba ni inaanza taratibu sana, huwezi kuigundua. Kwa hiyo kuna kipindi mtu anatoka kwenye ile presha ambayo ni normal, yani ya kawaida, anaenda kwenye ya juu. Hapa katikati tunaita ni kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni pre hypertension, yani anakuwa hayupo kwenye presha kubwa wala hayupo kwenye presha ya kawaida. Kwa hiyo hicho kipindi utakuta presha yake inaanza kuongezeka kidogo kutoka 120 niliyoisema na zaidi ya 120 ya 80 niliyoisema mpaka 140 ya 90. Na mara nyingi anakuwa hana dalili zozote, kwa hiyo huwezi kusema atatafuta huduma za afya kwa sababu hajisikii chochote, anakuwa anajisikia yuko kawaida. Sasa hapo inapozidi ndipo inapoanza kusababisha moyo unashindwa kufanya kazi katika hali ya kawaida, kwa sababu inabidi utumie nguvu sana kusukuma damu iende kichwani, kusukuma damu iende miguuni na sehemu zingine zote na viungo vyote vya mwili vinavyohitaji damu. Kwa hiyo moyo unakuwa unatumia nguvu sana, ni kama vile tunatoa mfano kama vile mtu ananyanyua vyuma. Kwa hiyo moyo unakuwa unafanya kazi kwa sababu inabidi usukume against ile mishipa ya damu ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo hapo sasa ndipo tukifanya vipimo tunaona pressure ya mtu iko juu.
Kuna ile tendency utasikia mtaani, mimi na pressure bwana, usinisumbue na pressure. Ni tofauti ya pressure hiyo ambayo imekuwa ikizungumzwa na hii tunayozungumzia hapa ya hypertension.
Hapana, nadhani mtu akifika mtaani akisema kwamba nina pressure atakuwa ameshatembelea mojawapo ya vituo vyetu vya afya na akaambiwa kwamba yeye ana pressure kubwa. Ndo jamii inamchukulia kwamba tayari huyu ana pressure na anaogopa kwamba akiongezewa vitu vingine na changamoto zingine za maisha zinaweza zikamsababishia inakuwa juu. Na ikiwa juu, mara nyingi kuna wachache wanaokuwa wanapata dalili, lakini wengine wanakuwa hawapati dalili zozote.
Tunaposema na nina pressure ya kupanda ama nina pressure ya kushuka, tunamaanisha nini?
Kwa kawaida hakuna presha ya kupanda wala ya kushuka. Kama utakuwa mtazamaji umesikiliza vizuri, presha huwa haina namba hiyo hiyo siku nzima. Leo asubuhi unaweza ukawa na 120, baada ya nusu saa ikawa 105, ukipita changamoto kidogo ikawa 130. Lakini sasa ikianza kuvuka 120 wakati una changamoto yoyote, tunaanza kusema hapa inakuwa sio sawa, inabidi uanze kuangalia kurekebisha mfumo wa maisha ili usiangukie upande wa pili utakapokuwa na presha kubwa.
Shinikizo la juu la damu ni tatizo kwa kiasi gani Tanzania?
Kwa wagonjwa wachache ambao sisi tumeweza kuwaona kwetu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kiwango cha kugundua wagonjwa wapya tunaita prevalence inaenda zaidi ya 11% na inafika mpaka 15% kwa sehemu nyingine, ambao tukihesabu kwamba ni kama karibu kila mgonjwa katika kila wagonjwa watu 100 unategemea wawili watakuwa na presha kubwa, mmoja mpaka wawili watakuwa na presha kubwa ukienda kuscreen. Na kwa sababu ni changamoto kubwa sana kugundua kwamba nani ana presha kubwa, tunatoa wito ukisikia hizi matangazo kwamba watu jamani, njoeni mpime, kama screening iliyokuwa ikifanyika hivi karibuni Mnazi Mmoja, pale zinakuwa zinapimwa bure.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda ukipima unajua presha yako ni ngapi, kwa sababu kila mtu ni anashauriwa kufahamu presha yake ni kiasi gani. Hiyo inakusaidia kujua sasa umeshaanza kuvuka katika kiwango ambacho sio sahihi yani.
Kuna mtu purposely anakuja kupima shinikizo la damu ama anakuja na shida nyingine alafu mnampima mnamgundua. Kuna huo uelewa kwamba wacha nikaangalie shinikizo la damu.
Kwa kwetu sisi wa Tanzania bado, na hiyo imesababisha sisi kwetu kwenye taasisi ya moyo kuona wagonjwa wengi wakiwa na ile presha ambayo tayari imeshindikana. Unakuta ukianza kumtibu unamtibu na dawa zaidi ya moja, yani tayari anakuja hamna tena ile kurekebisha maisha kwamba ndo itamfanya presha ipungue, inabidi sasa aanze kutumia dawa. Ndio maana natoa wito kwa watu kupenda kupima afya na kujua presha yako ni kiasi gani. Na mara nyingine unaweza usiende tu mwenyewe ukasema leo mnipime presha. Sasa ukisikia matangazo kuna watu wanapima afya sehemu fulani, unapita tu unapima sukari, unapima Pressure, then unakuwa na nafasi ya kujua wewe pressure yako ni kiasi gani.
Katika viashiria ambavyo umevitaja vya shinikizo la damu, umetaja family history, historia ya familia, kwa maana kwamba unaweza ukarithi shinikizo la damu kutoka kwenye familia yenu. Hii imekaaje?
Tunaposema historia ya familia hatumaanishi kwamba hypertension au shinikizo la damu linarithiwa, isipokuwa limefuatana sana na mfumo wa maisha wa familia ile. Utakuta ukiangalia ile familia kwa undani, utakuta wana watu ambao wana uzito mkubwa uliopitiliza, mazoezi yanakuwa hayapo, aina ya vyakula vinavyotumika na matumizi ya pombe. Kwa hiyo kwa sababu wale watu wote wamekaa kwenye familia moja kwa muda mrefu, wamekuwa exposed au wamekuwa na zile viashiria hatari vya kupata kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta kama alianza kupata baba, basi baadaye kijana wake anapokuja kufikisha naye miaka 40, 50, naye anapata kwa sababu tayari alikuwa na vile viashiria hatari vya kuweza kupata. Alikuwa hafati taratibu za ulaji unaostahili, kufanya mazoezi. Kwa hiyo with time naye anapata, kama tulivyosema kwamba ni taratibu, yani sio kitu kinaibuka siku moja mtu anagundua kwamba anapata. Kwa hiyo hairithiwi kama kurithiwa kama magonjwa mengine ya kurithiwa, isipokuwa ni vile viashiria hatari vinavyokuwepo ndani ya ile familia moja vinaendelea kati ya familia, kizazi na kizazi.
Umesema watu weusi ama Waafrika wako kwenye hatari kubwa sana ya hypertension. Imenishtua, ikoje hii?
Havijagundulika kabisa kwamba ni kwa nini watu weusi wanapata, lakini tafiti zilizofanyika zinaonyesha kwamba ukiwa ni mweusi una hatari ya kupata hypertension, na zimeenda zaidi kwamba ukiwa
Kwa maana ya rangi ama eneo la Afrika?
Hapana, ndugu mtangazaji, ni kwa sababu ya tunasema ni ile ethnicity, utaifa. Kwa unakuta kuna magonjwa mengine ambayo yanakuwa zaidi kwa watu weupe, mengine zaidi labda kwa Wahindi, mengine zaidi kwa wazungu, lakini shinikizo la damu linaonekana liko sana kwa watu ambao ni weusi. Na sababu hasa za msingi kusema kwamba una kitu fulani ndio kitakufanya upate hakijasemwa bado, ila inaonekana ukiwa mweusi na wanaenda zaidi wanaume weusi wana riski kubwa ya kupata shinikizo la damu. Sasa tukirudi kwa undani katika mifumo yetu ya maisha sisi wa Afrika, utaanza kugundua zile tunazosema family history zikoje nyumbani, uzito uliopitiliza, ufanyaji wetu wa mazoezi, vyakula vyetu vikoje, ndio vyote hivyo vinachangia sasa kutuingiza katika hiyo kundi na hiyo hatari ya kupata.
Kwa hiyo ukiwa mweusi alafu ukajichubua unakuwa
Haibadilishi ule utu wako wa Uafrika, hata ukibadili, yes, unabaki vile vile yani.
wa Afrika au weusi wako unabaki vile vile. Mtazamaji wa Star TV, hii ni habari kuu. Leo tunaangazia ugonjwa wa shinikizo la damu ama hypertension, na tuko na Dr. Delila Kimambo, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, lakini pia ni kaimu mkurugenzi wa idara ya tiba shirikishi kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Umri, Dokta, ni umri gani uko hatari zaidi ama ni umri gani ambao unaweza kuanza kupata shinikizo la damu?
Kwa shinikizo la damu ukija sasa kiutaalam zaidi utakuta inagawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza ambalo tunaita ni primary hypertension, yani kuna viashiria ndani ya mwili vimeleta shida, mtu anapata pressure. Na hawa wanakuwa mara nyingi ni wadogo na wana chini ya miaka 20. Hawa wakifanyiwa vipimo vinavyostahili, mara nyingi huwa tunagundua kwa nini wana pressure. Na ile sababu ikiondolewa kitaalam, basi pressure huwa inaisha. Kundi la pili ndio hiyo kundi la kwanza nilisema ilikuwa ni secondary hypertension, kwamba kuna sababu. Kundi la pili ni primary hypertension ambako hamna sababu ya msingi ambayo unaweza ukaipick, ndio zile nilizozitaja risk factor. Physical inactivity, hatufanyi mazoezi, ulaji wetu hauko vizuri, tuna uzito uliopitiliza, unapata pressure. Sasa hili kundi la pili, ukishapata pressure ni kwa maisha yote itakuwepo na haiponi.
Huponi.
Pressure huwa haiponi, ila inaweza kuzuilika mtu asipate, na inaweza ikadhibitiwa kwa dawa.
Lakini kusema kwamba leo mimi nimeshakunywa dawa hizi nimepona pressure, hiyo haipo bado.
Twende kwenye maana halisi ya hypertension. Unasema ni moyo kusukuma damu. Kuna hatari ya mishipa kupasuka wakati ule msukumo unafanyika.
Sasa kwa sababu mwanzo tumesema kwamba unapokuwa na blood pressure ni kitu cha kawaida ambacho kipo katika mwili wa binadamu. Moyo unasukuma damu ili uweze kwenda sehemu mbalimbali mwilini, sipite kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo kuna kiwango cha pressure ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kile kiwango kinapozidi, ina maana moyo unasukuma damu sana kwa nguvu. Na zikipita kule kwenye mishipa ya damu inaharibu mishipa ya damu, inaifanya inakuwa migumu badala ya kuwa ni laini kama ambavyo ni kawaida mwili umeumbwa kwamba inapita katika hali ya kawaida. Sasa kwa sababu kila siku inakuwa exposed kwenye force kubwa, inakuwa migumu ili iweze kuhimili ile force. Na inapokuwa migumu inasababisha ule ugawaji wa oxygen ambao ndio kazi ya damu una wenyewe unakuwa unapungua with time. Kwa hiyo inapoendelea hivyo sasa, kama haiendelei kutibiwa, sasa ndo tunaanza kupata complication au matokeo mabaya ya kuwa na pressure ambayo haitibiwi. Cha kwanza, moyo utaanza kuonekana kwamba unakuwa mkubwa. Na katika kitengo chetu sisi, kama ulivyosema, mimi ni kaimu mkurugenzi wa tiba shirikishi, ndo tunahusika na kufanya vipimo vyote hivyo. Unapokuja kwetu kwa mara ya kwanza pale taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, tunaangalia kama basi una pressure imeathiri vipi moyo wako. Je, umeshaanza kuonekana sasa unakuwa kwa sababu unasukuma kwa nguvu kubwa, kama nilivyotoa mfano, kama mtu ananyanyua chuma anakuwa na misuli. Kwa hiyo na moyo nao unaanza kujenga misuli mikubwa kwa sababu unasukuma against pressure kubwa. Ukienda kwenye vimishipa vidogo vidogo vya kama vya macho vinakuwa vinaharibika, kwa hiyo mtu anaweza akawa kipofu akapoteza kuona kama complication ya pressure kubwa. Ikienda mbali zaidi, mapigo ya moyo yanaweza yakawa yanavurugika au mishipa ya vidogo vidogo vya damu vya kwenye ubongo vikapasuka, basi mtu ndo anapata kiharusi au tunaita stroke. Na stroke iko ya aina mbili, aidha kimshipa kile kitaziba kwa sababu kimekuwa blocked, na kwa sababu moyo unaenda kwa hali ambayo sio ya kawaida, basi inaweza ikatengeneza ikaganda damu ndani ikaziba kimshipa, mtu anapata kiharusi au stroke. Au mshipa unaweza ukawa umeshakuwa mgumu kwa muda sasa, unahimili ile pressure imeshindwa, unapasuka, mtu anapata damu, unasikia amepata kiharusi lakini damu imevujia kichwani. Na kitu kingine sasa ambacho kinaweza kikatokea ni figo zinakufa kwa sababu zinakuwa hazipati damu kwa kiwango kinachostahili kwa sababu ya pressure kubwa. Kwa hiyo inaenda ni taratibu sana, lakini baada ya miaka kadhaa kama huyu mtu atakuwa hatibiwi, basi figo inashindwa kufanya kazi kabisa. Na asilimia kubwa ya wagonjwa wetu wengi ambao utasikia kwamba wana matatizo ya figo, figo zimeshindwa kufanya kazi, wengi walianzia kwenye haya magonjwa ambayo ni sio ya kuambukiza. Aidha alikuwa na kisukari kwa muda mrefu hakutibiwa vizuri, au alikuwa na pressure kwa muda mrefu haikutibiwa vizuri, ikasababisha figo kushindwa kufanya kazi. Na kitu kingine ambacho unaweza ukakipata sasa, kwa sababu moyo unatumia nguvu sana kufanya kazi, ghafla unaweza ukapata kitu tunachoita mshtuko wa moyo au heart attack, ambayo ukipata heart attack, matibabu yetu sisi tunasema kuanzia unapopata mpaka unapofika pale taasisi ya moyo, ili tuweze kuokoa huu moyo, angalau huo umefika ndani ya dakika 90
baada ya kupata
heart attack. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine, ukipata nafasi inaweza ikazungumzwa nayo kwa undani, dalili zake na jinsi gani mtu anaweza akapata hiyo huduma. Tunaishukuru sana serikali yetu imeweka hiyo mitambo ipo ya kuzibua hiyo mishipa, iwapo mtu anafika mapema na moyo unakuwa saved, usishindwe kufanya kazi.
Kuna tunaingia sehemu nyingine tena, lakini sio mbaya tukipita juu juu. Kuna wale wachezaji ambao wanaanguka uwanjani, tunaambiwa wanapata mshtuko wa moyo. Vifaa ambavyo wanavizungumzia ndio vile ambavyo unaviweka kifuani alafu unashtuka ama
Hapana, wale wanaoanguka kiwanjani wakati wa kucheza kuna sababu nyingi. Ndio maana tunapenda pia kuwatia moyo wa Tanzania kwamba kweli ni tuna gym nyingi zimefunguliwa zinafanya kazi. Kwa hiyo mimi ningependa kusema kwamba wengi kabla hujaenda kujiunga, basi angalau jua afya yako.
Sababu ukienda kujiunga kule kuna mazoezi, kuna nini, alafu ujue tayari una hypertension au pressure yako iko kubwa, unaanza kufanya mazoezi ya watu wa pale, wengi wanakuwa hawana utaalamu mwingi wa kuangalia mtu yuko kwenye hali gani, ndio inapelekea mtu anaanguka. Na ndivyo hivyo inavyotokea kwa wachezaji wetu wa mpira, wanariadha. Sababu za moyo kumfanya mtu akaanguka zinakuwa ni nyingi, ila vile vifaa vinavyotumika pale sivyo hivyo ninavyovizungumza ambavyo viko pale kwenye taasisi yetu. Vile vinatumika kuangalia immediately kwamba moyo kama umesimama basi urudi, alafu ukisharudi ndo wakulete sasa tuanze kutafuta kwa nini. Na mojawapo ya vifaa vitakavyotumika ni hiyo mitambo ambayo imefungwa pale kwenye taasisi yetu ya moyo, tunaita coronary angiography. Wataangalia kama mishipa yako ya damu inayopeleka damu kwenye moyo wenyewe, kwa sababu moyo wenyewe pia unapewa damu ili uweze kufanya kazi. Kwa hiyo mishipa ya damu ikiziba ni mojawapo ya sababu ya mtu ambaye anaweza akadondoka ghafla akapata hiyo tunayoita mshtuko wa moyo na akapoteza maisha kama asipohudumiwa mapema.
Kuna uhusiano gani kati ya uzito uliopitiliza na shinikizo la damu?
Tunapokuwa na uzito uliopitiliza ndio sababu mojawapo inayofanya moyo unakuwa unafanya kazi kwa nguvu, kwa sababu ile tunasema ni size na moyo wako ulivyotengenezwa, sasa size imeongezeka, imekuwa kubwa. Kwa hiyo ina maana with time ili uweze kumiti mahitaji.
Sio kwamba unavyonenepa na moyo na nini unatanuka ili kuendana na body structure.
Hapana, haiko hivyo. Yeah. Utatanuka iwapo utaanza kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kumiti ile demand ya mwili mkubwa. Kwa muda unaanza kuhangaika na pressure inaongezeka kwa sababu maeneo ya kupeleka damu ni mengi, yamekuwa makubwa, mengine hayafikiwi, ndio changamoto zinakuwa zinaanzia hapo.
Tumeona hapa athari zake ni kubwa za hypertension, kama hiyo figo kufeli na nini. Sasa ili mtu asifike huko, dalili za mwanzo za shinikizo la damu ni nini ili mtu aweze kujiwahi?
Kama nilivyosema hapo mwanzo, ndugu mtangazaji, hakuna dalili yoyote ya shinikizo la damu. Hii tunasema ni magonjwa ambayo hayana dalili, na mara nyingi imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu tunasema hayana dalili, alafu tunapogundua kwamba unayo, tunakuambia unywe dawa mara nyingine maisha yako yote. Kwa hiyo kwa sababu huoni, unajua mara nyingi tunategemea nikiumwa kichwa nikinywa dawa maumivu yapungue, lakini pale kunakuwa hakuna hiyo, hamna hayo matokeo yani. Wewe unapaswa unywe dawa hata kama husikii dalili yoyote. Ili mradi wakati tunapima presha yako tunagundua kwamba iko juu. Na unapokunywa dawa sio kwamba nimeshagundulika sasa nakunywa, inapaswa ukinywa idhibitiwe, ishuke. Yaani ni vema tukafanikiwa kufikia hilo lengo, kwa sababu tukiangalia, tukijilinganisha sisi kwa tafiti zetu chache tulizofanya pale kwenye taasisi yetu, tukilinganisha na nchi nyingine, kwa wagonjwa wachache sana kwanza wamegunduliwa kwamba wana pressure, ina maana kwenye jamii bado hatujaweza kuwagundua wote, na hata wale tuliowagundua wanaotumia madawa ya kupunguza pressure bado hatujafanikiwa kuidhibiti, yaani bado inakuwa inasoma juu. Na pale sasa tuna vipimo vingi sana vya kuweza kugundua hii pressure imedhibitiwa. Tuna kipimo kimoja tunakiita tunakufungia mashine ya pressure kwa masaa 24. Sasa hapo tumeshakupa dawa nyingi, lakini bado tuna wasiwasi haijadhibitiwa. Tukikifunga kile kipimo cha masaa 24 unaenda nacho kazini, kinatusaidia kujua kama hii pressure imedhibitiwa au la.
Shinikizo la damu liko sana mijini.
Siwezi kusema hiyo sentensi ni sahihi kwa sababu labda ni mahali ambako kwa mfumo wetu wa sekta ya afya labda watu wana access ya kwenda kupima, lakini kuna sehemu ambazo sisi tumepata nafasi ya kuzitembelea na ni vijijini, na bado kuna watu ambao wana pressure kubwa. Kwa hiyo unakuta wale watu wengi walioko mjini ndio wana pressure kubwa kutokana na mfumo wa maisha na access na ulaji wa vyakula na inactivity.
Access ya kupima.
Namba inakuwa labda kubwa mijini kuliko vijijini, lakini pia vijijini wapo ambao wana pressure kubwa.
Turudi kwenye vyakula. Ni vyakula gani vinaweza kuleta hatari ya shinikizo la damu?
Tukisema ni ulaji ule wa vyakula ambavyo vimekuwa na mafuta mengi, vimekuwa na wanga mwingi muda wote, havizingatii ule mfumo wa chakula bora ambao tunausisitiza, ambao ni mboga za majani kwa wingi na matunda, alafu kiasi fulani cha protini, alafu ndo wanga.
Kwa utakuta sisi katika ulaji wetu sisi ni kinyume, chips nyingi na vitu vingine vile vyote vinafuatana ambavyo vimewekwa mafuta mengi na vimekaangwa na mafuta mengi, alafu mboga kidogo na matunda kidogo, na hata ukienda kwenye nyumba zetu unakuta bakuli kidogo la mboga limeletwa ili watu wote wagawane, lakini ugali mkubwa.
Mm. Mm. Mkubwa. Umezungumzia pale pombe, ni unywaji wa pombe uliopitiliza ama pombe tu?
Kwa kiafya tunasema kwamba small glass ya wine ni good for health, yani ni afya.
Mm.
Lakini tukisema uliopitiliza, maana tunasema kwa wanawake tuna kiwango fulani, tunasema once moja angalau, kama ni kwa lugha nyepesi unasema basi chupa moja kwa wanawake kwa siku, na kwa wanaume mbili.
Mm. Kwa siku. Mm.
Lakini sasa unakuta watu wanapitiliza zaidi ya hapo, wanakwenda zaidi na chupa. Sasa unakuta chupa sio mfano mzuri sana, tunapima kwa ounces. Kuna chupa na glasi zote zina different sizes. Kwa hiyo mtu akienda kufuata huo mfano utakuta wanakunywa kupita kiasi.
Yes.
Ule unywaji wa pombe uliopitiliza unatosha kabisa kumpa mtu riski ya kupata pressure, sababu unywaji huu wa pombe pia unaambatana na ulaji ambao sio sahihi, unaambatana na kutokufanya mazoezi na unaambatana na vitu vingine vyote vile, kutumia vitu vingi vya mafuta. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa, na mara nyingine pombe kabisa pase inatosha kwa baadhi ya watu inaharibu kabisa utendaji wa moyo.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, Dr. Delila, unawaambia nini Watanzania kuepukana na magonjwa haya ya shinikizo la damu?
Ujumbe wangu mimi kwa Watanzania ni kila mmoja afahamu namba yake, kwa sababu sio wote tuna presha sawa. Kwa hiyo ninatoa wito kila mtu anayepata nafasi ya kufika kituo cha afya au kuna mahali ambapo wanafanya screening kama iliyotokea hivi karibuni hapa Dar es Salaam, unakwenda upime presha yako ujue ni ngapi, ili wakati inapotokea kwamba unaona inasoma tofauti kidogo, unaona hapa inawezekana kuna shida. Na inapoonekana hiyo shida mapema, sasa hujaangukia kwenye upande wa kupata pressure. Sasa tunaanza vitu tunavyoviita kurekebisha mfumo wa maisha. Tutakutia moyo ubadilishe chakula chako, ufanye mazoezi, upunguze pombe. Kwa hiyo ina maana kwa muda mrefu sana mtu anaweza kukaa bila kuangukia kwenye pressure na ikawa imedhibitiwa kwa kubadili tu mfumo wa maisha.
Mm.
Kwa hiyo wito wangu ni kila mtu afahamu namba yake. Kama unaangukia katika kundi la kutibiwa, basi upate mahali ambapo utapata matibabu sahihi na matumizi mazuri ya dawa kama ulivyoshauriwa.
Tukihama kidogo kutoka hapo kwenye hypertension, kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete unatueleza nini au unaeleza nini Watanzania?
Sisi tunapenda kuwaeleza Watanzania kwamba waendelee kufika katika taasisi yetu kutumia huduma zetu. Tunatoa huduma mbali na hizi tunazungumza hypertension. Wagonjwa wetu wengi wa hypertension ni wagonjwa wa kliniki za nje, na wachache sana ambazo zimezidi kupita maelezo ndio tunawalaza wodini.
Mm.
Lakini kimsingi wagonjwa wengi wanaokuwepo wodini ni tayari ambao wameshapata complication za hypertension kama moyo kushindwa kufanya kazi au waliopata heart attack, hiyo mshtuko wa moyo.
Mm.
Lakini pia tunafanya upasuaji wa moyo kwa watoto waliozaliwa na matatizo ya moyo na kwa wengine ambao waliopata aina mbalimbali za matatizo ya moyo kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa pia shinikizo la damu. Mwisho wa siku anaishia mishipa kabisa inaziba, inakuwa haiwezi kuzibulika kwa ule mtambo wetu wa kwanza nilokuambia, kwa sababu wamechelewa.
Mm.
Kwa hiyo sasa inabidi wafanyiwe upasuaji wa moyo, na tunatoa huduma nyingi sana kwa watoto ambao wamezaliwa na matundu.
Mmejikamilisha pale mtu akija na shinikizo la juu la damu, hata iwe complicated kiasi gani, mna uwezo wa kumtibu?
Tuna uwezo wa kumtibu na kufanya vipimo sahihi ambavyo anastahili.
Amtoki nje kupima watu
Ukiwa unamaanisha
kama ile screening inayofanyika Mnazi Mmoja, sehemu nyingine hamratibu?
kukiwa na screening kubwa hizi huwa tunashirikishwa na kushirikiana na wataalamu wenzetu. Kama ikifanyika hapa Dar es Salaam, tuna wataalamu wetu ambao wamekwisha kwenda mikoa mbalimbali, Lindi, Mtwara. Recent tulikuwa na wengine walikuwa Katavi kwa ajili ya hizi wakiwa kuna mass screening kwamba ni wananchi wanaitwa wanapima, lakini pia tunakuwa na mtaalamu wetu pale ambaye anatoa ushauri juu ya tiba sahihi na mara nyingine kufuata mfumo wa maisha kubadilisha.
Mm.
Kwa hiyo tumeshiriki katika hizo screening mbalimbali na tunaendelea kuwa na mpango wa kuendelea kushiriki kufanya hivyo, kwa Kwa sababu tunaamini kwamba kuzuia ni bora, sababu wengi tunaowaona huku wanakuja katika stage za mwisho, na vile tunawiwa sasa kutumia mara nyingine gharama kubwa sana kutibu.
Kuliko kutibu.
Kwa hiyo tukiweza kutoa elimu kama hapa tunapofanya sasa hivi tunafurahi, sababu tunaamini wengi wataenda kujua namba zao, wewe una pressure kiasi gani, ndio kitu cha kwanza. Inapoonekana imezidi ile 120 na 80, tafadhali tutembelee ili tuweze kuielezea kwamba ni inaishia hapo hapo au kuna mara nyingine inaenda juu zaidi, basi unahitaji matibabu.
Huyo ni Dr. Delila Kimambo, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, lakini pia ni kaimu mkurugenzi wa idara ya tiba shirikishi kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Leo tulikuwa tukizungumzia magonjwa ama ugonjwa wa shinikizo la juu la damu ama hypertension. Umejifunza mengi na natumai hivyo. Lakini kubwa zaidi ni kufahamu namba yako. Nenda kapime ujue status ya pressure yako ama namba yako, na baada hapo utakuwa tayari kwenda kuanza matibabu ama ushauri wa kitaalamu. Kubwa zaidi ni kwamba tuangalie pia mifumo ya maisha yetu, tufanye mazoezi, tuwe vyakula vile ambavyo vitaweza kuleta afya katika miili yetu. Mimi naitwa Ahmed Ally, nikutakie tu asubuhi njema.